Say some few words. Yesterday I was at the primary section praying for six girls. In life, we decide what we accept or reject. Tunakubali kama tutaingia kwa mpango wa Mungu au kwa mpango wa mwanadamu. In life, never accept anybody to limit your dreams. Usikubali mtu ama hata usijikubali wewe mwenyewe kupunguza ndoto yako. Your dreams should be to score the highest. Your dreams should be to succeed and excel. Your dreams should be to be the head and not the tail in the forthcoming KCSE examination. Number two, never allow anybody or even yourself to stop you from achieving your goal. The goal is to go to the university. The goal is to be trained and to have skills that will impact your life. But kwa hii goal kabla hujafikia, ni kama huko kwetu Mount Elgon, kuko na mtu alikuwa na umbwa, na umbwa inaitwa Chonjo, na ilikuwa inafukuza swara kama wakati karibu ishike sungura ikatokea, na hii umbwa badala ya kufuata the goal which is to get an A, ikaamua kufuata sungura. There are three rabbits. Sahi hata iko wengine wanaweza kukudanganya, kama mwanafunzi mmoja tulisoma naye, wakamwambia ukivuta bangi utaandika technical drawing. Kweli akavuta taba nyeupe. Technical drawing alimaliza in 30 minutes, lakini chenye alichora ni maajabu. Akakuwa the first student in our esteemed institution kupata E, kwa sababu aliruhusu mtu kuderail ye from the goal. Hata success can derail you from your goal. Never allow. Lastly, never allow anybody to rewrite your story. Write the story in your own hands. Iko mtoto alikuwa na suruali yenye imepigwa kiraka, torch huko nyuma kiraka. Akaenda Nairobi Showground, shule iliwapeleka. Akaenda mpaka kwa stand ya kuuza Mercedes Benz. Akaenda akauliza huyo mtu mwenye alikuwa anauza Mercedes Benz, akasema hii gari ni pesa ngapi? Huyu jamaa akaangalia hii kijana na suruali imetoboka, akamwambia kijana, usinisumbue bwana, unapoteza wakati, wewe kaa pale. Later huyu jamaa akaenda kusoma, akasema huyu mtu anataka kuandika story yangu ya kwamba sitakuwa na Mercedes. Mimi nitaandika story yangu na mkono yangu na nitakuwa na Mercedes Benz. Akaamua kusoma hesabu yenye hakujua, akaamua kufanya KCPE, akaitwa Alliance, akapata scholarship, akaenda akakuwa daktari, akasave kwa miaka 2, akasema sitaki kununua Mercedes Benz kwa deni, nataka cash. Akaenda kwa huyo mtu na Mungu akapanga, ikakuwa the same guy alimfukuza. Akamwambia mimi nataka Mercedes Benz. Akamwambia cash or hii ya bank hii? Akasema hapana, mimi nataka cash. Akamwambia mimi siwezi kukusahau, wewe ndio customer wa kwanza kulipa cash. Akasema na unanikumbuka? Akasema sikukumbuki. Akamwambia unakumbuka mtu mwenye ulifukuza na surua, kijana mwenye ulifukuza? Akasema hey, huyo kijana alinisumbua. Akamwambia huyo kijana, usiruhusu mtu aandike historia yako. Wewe hapa Mtemburi, you can mix day secondary school. You can write your history ya kwamba ulitoka hapa na ukaenda kuwa daktari, ulitoka hapa na ukaenda kuwa pilot. Jambo la mwisho katika Zaburi, katika kitabu cha Isaiah 54. That was our reading for the Anglican Church yesterday.
Isaya 54 aliambia wana wa Mungu, akatumia Isaya. There is one Isaiah who wrote, na akaangalia wakati wana wa Israeli walikuwa na ugumu in the Babylonian exile. Number one, Jerusalem ilikuwa depopulated, wakaonekana ni kama mtu mwenye hana watoto, na watu wakachekelea Yerusalemu. Lakini Isaya anaandika na kusema, hata kama watu wamekuwa wakiwachekelea hapa na kuona chini, Mungu akaambia Isaya na akamtia moyo, akaambia kwamba waingie kwa mpango wa Mungu, na tunaingia kwa mpango wa Mungu kwa vitu vitatu. Jambo la kwanza, expand your vision. Kaambia panua hema, expand your vision. Hata saa hii kwa hizi siku chache, expand your vision. 7 days is a long time and it can determine where you will go. Expand your vision. Panua. Hata your vision of mathematics, your vision of whatever subject, you can expand. These 7 days can change everything. Jambo la pili anasema don't fear. God will change everything. Usiogope, Mungu anaweza badilisha mambo yote ukiweka bidii. Alibadilisha Yerusalemu kutokea emptiness to fullness. Akabadilisha Yerusalemu kutokea kuwa na shame to being family. Lastly, I want to conclude, mwalimu, airtime yote karibu ishe. Jambo la tatu, Isaya akaambia Mungu atabadilisha mambo, na kwa mpango ya Mungu, Mungu hawezi kukosa. But stay kiroro hawezi kukosa. Soma, weka Mungu mbele, na mama anakupenda mpaka anakutembelea mpaka sasa. Lakini mimi najua uchungu wa mwana ajuaye baba. Lakini naona mama pia, wamama pia wana uchungu, wamekutembelea, sisi tunakuombea. Na asante mwalimu kwa kufanya hii kazi. Hii kazi yenu ni sawa, ni yenu, sio malipo. Ni hii. Ukitafuta nusu yenu peke yake utakuta. Ndio mnaendelea mpaka sasa. Mungu Baba mwema, tuombea mtumishi wako ambaye anafanya mtihani. Unamjua kwa majina. Baba mwema, ninaomba kwa maneno ambayo ameyasikia ayatekeleze. Na Baba Mwenyezi, badilisha historia yake, ndoto yake itimike na malengo yake yakamilike. Msaidie awe na nidhamu, some kwa bidii na kwa neema yako afanye vyema. Bariki pia mama yake na wote wa jamii hiyo. Bariki walimu wa shule hii na wanafunzi wengine wote ambao wanafanya mtihani mwaka huu wafanye vyema. Na Baba mwema, naacha baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima.